Hello hello guys, I hope mko poa. Karibuni tena kwenye channel yetu pendwa TZ Fashion, channel ambayo ina deal na mambo mazuri, fashion nzuri ambazo zinatoka utaweza kujionea hapa hapa katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Unataka kujua siku ya leo TZ Fashion ameweza kukuandalia kitu cha aina gani? Basi mpendwa wetu usiondoke, baki hapo hapo, angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea TZ Fashion siku ya leo ameweza kukuandalia kitu cha aina gani. Kama sisi jamani tunavyotujua, hatuboi wala hatupoi. Jamani, siku ya leo tutaweza kujionea yale mavazi ya kapo ambayo yameweza kutrend, na pia tutaweza kujionea mavazi fulani hivi ya harusi au mavazi ya wedding tutaweza kujionea katika video yetu hii pendwa. Kwa hiyo mpendwa wetu, angalia video hii mwanzo hadi mwisho. Usisahau kulike, kucomment, kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, na wao pia waweze kujionea na pia waweze kujifunga. Jamani, TZ Fashion sio channel ya kuipita, kwa sababu hapa sisi tupo kwa ajili yenu na tunafundisha pia. Kwa hiyo usisahau kucomment, kulike. Vile vile pia kama kuna maoni na ushauri unaweza kucomment hapo chini, basi moja kwa moja sisi mpendo wetu tutaweza kufanyia kazi. Ama kuna aina yoyote ya kitambaa unataka kujionea mishono yake, au kitenge unataka kujionea mishono yake, wewe comment hapo chini, basi sisi tutakifanyia kazi. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi mpendwa wetu usisahau kubonyeza hayo maandishi ambayo yako hapo mkono wako kulia yameandikwa subscribe, ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video, maana kila siku TZ Fashion wanakuwekea mishono bomba, mishono bora ambayo inatoka, mishono ambayo inapendwa, mishono pambe ambayo inatoka, mishono ya harusi, mishono ya wedding, mishono ya watoto. Maana sisi hatuchagui wala hatubagui wala hatusemi huyu mtoto wala mkubwa, bali tunakuwekea mishono mizuri, mishono ya Kiafrika ambayo unaweza kuvaa na ukapendeza. Jamani, katika vazi lako lolote unaotaka kuvaa, usizingatia sana kiatu unachotaka kuvaa. Kila siku nasema kiatu unachotaka kuvaa ndio uzingatie na nguo ambayo unataka kuvaa, maana kiatu pia kinabeba fashion ya nguo. Vile vile pia mpendwa wetu, tutaweza kujionea aina hii ya mavazi ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo, mavazi fulani hivi ya wedding, mavazi ya harusi kama hivyo ambavyo tunaona ya wedding, ambayo unaweza kuvaa wakati wa dinner ukiwa na mwenza wako ama ukiwa na familia. Ukivaa aina ya nguo kama hiyo unakuwa unadamshi sana. Vile vile pia kuna mishono ya stara kama hivyo ambavyo nimewawekea siku ya leo. Kwa wale ambao wanataka mishono ya stara, basi hiyo ni mishono ya stara ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo, aina fulani hivi ya kijora pambe, kijora ambacho kina damshi, kijora ambacho kinapendeza kama hivyo ambavyo tunaona, unaweza kuvaa kwa wale ambao wanataka mishono ya stara. Basi nina imani aina hizo za nguo ambazo tumeweka hapo, basi nina imani wamefurahia sana. Basi kama umeweza kufurahia aina hiyo ya mishono ya stara, naomba usisahau kuweka like yako, usisahau kuweka comment au kuweka vimotomoto vingi katika comment yako, ama ukiweka vi love love vikopa kopa, moja kwa moja najua kabisa vitu ambavyo nimeweka, basi mpendo wetu umependa na ndio maana umelike. Bila comment zenu, bila like zenu, mimi sitaweza kujua aina gani ya mishono ambayo mnaitaka ili niweze kuandalia na kuwaletea. Hivyo basi comment zenu ni muhimu sana, like zenu ni muhimu sana kwangu, kwa sababu nitajua aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuiandaa kwa wingi, au vitambaa gani ambavyo mnapenda ili niweze kuviandaa kwa wingi. Kama nilivyosema jamani, siku ya leo nimeweza kukuandalia mishono fulani hivi ya mishono ya wedding na pia mishono ya stara kama hivyo ambavyo tunaona ni mishono mizuri ambayo imeweza kutumalizia mwezi wetu wa pili na kutuweza kutukaribishia mwezi wetu wa tatu. Tuendelee kwa kuweza kujionea aina hiyo ya mishono ambayo inatoka tukiwa mbioni kwa kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tutakuwa tunajionea jamani aina mbalimbali ya mishono ambayo vitambaa ambavyo vimetoka jamani, na imani kwamba Ramadhani watu wanataka kuvaa kupendeza, wanataka mishono mingi ya stara. Basi jamani, mishono ya stara ipo jikoni inapikwa. Ikitoka tu mishono ya stara tutakuletea hapa ili mpendo wetu uweze kufurahi na kuenjoy. Tunamalizia mwezi wa upendo na kuweza kutufungia mwezi huo wa upendo kwa mishono ya wedding ambayo kama hiyo imetoka, ni mishono ya wedding, ni mishono mizuri, maroon ni color ambayo inapendeza sana. Vile vile pia Tutaweza kujionea aina mbalimbali ya kala ama rangi ambazo unaweza kuvaa muda na wakati gani na ukapendeza sana katika aina yako hiyo ya vazi la wedding. Kama hivyo ambavyo tunaona ni mavazi ambayo yameweza kutrend sana kwa mwezi wa pili, mwezi wa upendo. Kama hivyo ambavyo mnaona, hiyo ndio mishono ambayo imeweza kutoka, mishono ya wedding hivyo. Na pia tumeweza kuweka mishono ya kapo. Kwa hiyo wewe ukiangalia video hii mwanzo hadi mwisho utaweza kujionea aina hiyo ya mishono ya kapo ambayo tumeweza kukuwekea siku ya leo, maana sisi kwetu nyie ndio kama, yani sijui niseme kitu gani, ila nyie ni watu muhimu sana katika channel yetu hii pendwa. Jamani, mishono ya kapo ndio kama hivyo ambavyo tunaona hapo, watu wamevaa, wamependeza, wamedamshi sana, tukiwa tunafunga mwezi wa pili na kukaribisha mwezi wa tatu. Hiyo ndo mishono ya wedding, ni mishono mizuri ambayo unaweza ukavaa wakati wa wedding na ukadamshi sana katika aina ya vazi kama hilo ambalo tunaliona. Jamani, rangi nyeusi ni rangi ambazo zinapendeza sana, kama hivyo ambavyo tunaona ni rangi nzuri ambayo unaweza ukavaa na ukapendeza sana katika aina ya vazi kama hilo ambalo tunaona. Usisahau kuweka comment yako, usisahau kuweka like yako kwa aina yote ya mshono ambao umeupenda, ili mpendwa wetu tuende moja kwa moja tukaweze kuwekea aina hiyo ya mishono ambayo imeweza kutoka ama imeweza kudamshi sana, imeweza kupendwa katika mwezi huu wa pili, mishono ya wedding. Pia tumeweza kukuwekea hapa mishono ya kapo kama hivyo ambavyo tunaona ni mishono mpendwa, ni mishono mizuri ambayo unaweza kuvaa na mwenza wako na mkapendeza sana katika aina ya vazi kama hilo ambalo ni vazi la kacha. Kwa wale ambao wanataka kuvaa kacha, jamani, aina hiyo ya vazi ambalo limepita ni vazi la kacha ambalo ni nzuri sana na linapendeza sana. Hiyo ndo mishono ambayo mishono ya wedding unaweza kuvaa wakati wa wedding. Kama aina hiyo ya mshono ni mzuri ambao unapendeza sana wakati wa wedding. Na pia vile vile mishono ya kapo ndo kama hiyo ambayo tunaona hapo inamalizikia. Hiyo ndo mishono ya kapo ambayo imeweza kupendwa, kutrendi sana katika siku ya leo. Vile vile pia mishono ya ofisini ndo kama hivyo ambavyo tunaona hapo inapita. Hiyo ni mishono ya ofisini ambayo ni rangi nyekundu and purple kama hivyo ambavyo tunaona inapendeza sana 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 kabisa. Pia kuna aina ya mishono ya stara kama hiyo ambayo tunaona ni mshono fulani hivi simple ambao unaweza kuvaa muda na wakati wote ukivalia na kokoko. Wengi wanapenda kusema kokoko, bali ni viatu vya juu juu, ni viatu vizuri na vinapendeza sana. Zingatia sana kiatu na nguo ambayo unavaa, kwa sababu kiatu chote kinaenda na nguo ambayo unavaa. Jamani, siku ya leo nina imani wapendwa wetu mmeweza kuenjoy, kwa sababu nimeweza kukuwekea aina fulani ya mishono ya kapo na pia nimeweza kukuwekea mishono ya harusi au mishono ya wedding na ni mizuri sana. Hivyo mpendwa, usisahau kuweka comment yako, usisahau kuweka like yako kwa mshono wote ambao umeupenda, umeukubali. Basi weka vikopakopa vingi, weka like nyingi ili mpendwa wetu tuweze kujua aina hiyo ya mishono ambayo mnaipenda. Ningependa kusema asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakie siku njema, endeleeni kufuatilia TZ Fashion kwa mishono iliyo bora. Asanteni sana na.